Acha niseme hivi, napenda ushindani sana, sipendi vitu rahisi, napenda kushindana kwa kuwa ndio kitu kinachonipa ubora na kuniongezea kujiamini. Acha niseme hivi, mimi napenda ushindani sana, sipendi vitu rahisi, napenda kushindana kwa kuwa ndio kitu kinachonipa ubora na kuniongezea kujiamini. Ni kauli ambayo ameitoa bwana kiungo wakati ndani ya kikosi cha Young Africans, kiungo ambaye amepata sifa nyingi sana kwa hivi sasa, raia kutokea nchini Kenya, Khalid Aucho, huku akiwa anazungumzwa mengi sana kuhusiana na yeye na kiwango chake, lakini pia kuhusiana na watu ambao aliwakuta sasa hivi wanasotea benchi, akiwemo Mukoko Tonombe ambaye ameonekana kwamba nafasi yake ni wazi sasa hivi imechukuliwa na bwana Khalid Aucho, na yeye anasema kwamba anapenda ushindani kwa sababu ndio kitu ambacho kinamfanya awe bora zaidi. Taarifa ziko nyingi sana, jiunge kwa kusubscribe ili kuendelea kuweza kupata taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali, kwa kumkaribisha pia rafiki yako au mtu mwingine yote wa karibu, itakuwa ni vizuri zaidi wote tukafahamu au wewe ukifahamu basi na mwenzako aweze kuweza kufahamu kitu gani ambacho kinaendelea kwa hapa nchini Tanzania, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Sasa kuna taarifa kuhusiana na Khalid Aucho na kile ambacho amekionyesha kiwango kikubwa sana. Anasema nilikuwa nacheza Kenya, kule kulikuwa na ushindani wa watani kati ya Gor Mahia na FC Leopards. Nilicheza bila wasiwasi na sasa niko hapa Tanzania na Yanga naifahamu kwamba watani wao ni Simba. Hilo mimi wala halinipi shida. Kitu muhimu ni kuweza kufanya kazi yangu vile inavyotakiwa kuweza kufanya. Mimi sio mchezaji ninayeogopa mechi au ushindani. Anasema hivyo, na waheshimu Simba, ni timu nzuri, lakini naamini Yanga tuko bora zaidi yao. Mambo yamekuwa mengi zaidi sasa hivi, Naweza kusema hivyo, ushindani umezidi kuweza kuongezeka na jinsi ambavyo Yanga wamekuwa bora kwa msimu huu, wameanza vizuri sana tofauti na msimu uliopita. Anasema hivi, acha niseme mimi napenda ushindani sana, sipendi vitu rahisi, napenda kushindana kwa kuwa ndiyo kitu kinachonipa ubora na kuniongezea kujiamini zaidi. Kitu ndicho kinachonipa ubora na kuniongezea kujiamini zaidi, anasema hivyo. Kuna kitu kama mazoea, anasema Tanzania kwa kipindi kifupi naona ukimuona shabiki wa Yanga utakuta anafuatilia nini kinaendelea Simba, na ukiona shabiki wa Simba atakuwa naye anafanya hivyo hivyo kufuatilia maisha ya Yanga. Hii sio nzuri kwa hasa unapotaka ufanikiwe, ndicho ambacho anakisema. Anasema kama una ndoto za kushinda mataji hautaki kuangalia Simba peke yake. Anasema tuangalie mechi zetu zote na tupambane kwa ajili ya timu. Huwa napenda kuelekeza akili yangu katika timu ambayo tunapambana nayo mbele, na nikimaliza hiyo naachana nayo nafuatia nyingine iliyoko mbele yetu. Vile vitu ambavyo yeye anaviamini na anavizingatia kwenye kile ambacho anakifanya. Anaamini kwamba kutazama kitu kimoja kwake haimjengei, bali anatazama kitu kama ni wapinzani ambao anaenda kukutana nao, basi anawafuatilia, kimaliza hapo anafuata kitu kingine. Lakini pia amezungumzia kuhusiana na madai ya mashabiki kwamba Aucho ana nguvu nyingi, na yeye anasema kama watu wanadhani ametumia nguvu zake sana mpaka sasa hivi anakosea kazi, ndiyo kwanza inaanza, yani ndio kwanza kumekucha kuhusiana na kile ambacho anakifanya au makamuzi ambayo anayafanya. Anasema hivi, mimi bado sijaanza kuonyesha ubora wangu ninao ujua kweli, bado sijafanya kile ambacho najijua kwamba sasa niko katika kiwango bora, ndio kwanza tumeanza ligi. Anasema nachoshukuru Mungu sijapata majeruhi yoyote tangu nimefika. Anasema hivyo, maisha yakiendelea kuwa hivi naamini watu watafurahi zaidi. Wasiwasi wangu ni mambo ya majeruhi ambayo huwa yanarudisha nyuma sana, lakini kama hiyo hali haitakuwepo Na nikaendelea kucheza kila mechi, nafikiri kutakuwa na mambo yanaongezeka kuhusu ubora. Kwa hiyo yuko fiti, anasema hivyo, na ndo kwanza ameanza kuwasha moto. Lakini pia kuna jambo linazungumzwa kuhusiana na Yanga wamekuwa kama wana half, wanacheza kipindi cha kwanza, baada ya kipindi cha pili wanakata moto au wanakata upepo ule, na ni kitu ambacho kimeonekana kwenye baadhi ya michezo. Aucho anasema kwamba nasikia hizo kelele kwamba watu wanadai Yanga huwa inapoteza pumzi kipindi cha pili, na huwa anashangaa, unaona tunaongoza goli 2 lakini bado unataka tukimbizane bila hesabu. Mpira hauko kama hivyo. Sijui kama huwa wanaangalia Barcelona wakati ule kabla haijapoteza ubora cha hii ya sasa hivi, achana nayo. Barcelona wakiwa wanaongoza mabao 4 huwa hawakimbizani tena, huwa wanatulia na kucheza kwa hesabu, wakimfanya mpinzani kutoleta madhara kwao. Kwa hiyo hii inawezekana ikawa ni mbinu bwana, kwamba wanapunguza ile kasi ambayo walikuwa nayo mwanzo, au ile kasi ambayo walianza nayo mara baada ya kuweza kupata matokeo kidogo wanaanza kucheza kwa hesabu, kwa akili, target na vitu vingine vingi. Anasema ni kama pia klabu za Uarabuni, unaposikia timu imeshinda 5, sio kwamba walikuwa wanakimbizana muda wote. Kuna wakati ndani ya mchezo unakuwa na uhakika sasa umekaribia kushinda, baada ya hapo unatuliza wapinzani wakose madhara, na ukipata nafasi mnapiga pasi za kwenda kuongeza ushindi. Hautakiwi kukimbizana na mpira, unachotakiwa ni kufanya mpira ukimbie badala yako. Bwana, hii ni kama imejibiwa kisiasa sana, au jinsi ambavyo imezungumziwa na mambo mengine mengi. Sasa endelea kuweza kukufahamisha kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Taarifa bado ni nyingi. Vipi, unakionaje kiwango cha bwana Khalid Aucho mpaka hivi sasa? Na Mukoko Tonombe aliscore bwana, akalia sana, na taarifa zimekuwa nyingi sana kuhusiana na Mukoko Tonombe. Wanasema kwamba Khalid Aucho ndiye ambaye amekuja kuchukua nafasi ya Mukoko Tonombe, na tunakumbuka msimu uliomalizika miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa na nguvu bado na uhai wa kuendelea kuweza kukamua alikuwa ni Mukoko Tonombe, na alisaidia sana klabu ya Yanga msimu uliopita. Lakini ongezeko la wachezaji wengine wapya kama kina Khalid Aucho imeongeza ushindani, na hii inaweza ikawa ni nzuri kwa maana ya kikosi kinakuwa ni kipana zaidi. Kocha anaamua sasa kwamba amtumie nani kwenye mchezo gani, au anapokosekana mtu fulani anakuwa na uhakika kabisa kwamba pengo lake litazibwa na mtu mwingine ambaye ni mzuri zaidi. Maoni yako ni muhimu sana, nitapitia na kuweza kufanyia kazi. Nikukumbushe tu jiunge kwa kusubscribe ili kuendelea kuweza kufika na taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali popote pale ambapo utakuwepo.